Tujute makosa yetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, Mungu Mwenyezi atuhurumie na tukishasamehewa dhambi zetu atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Yesu Kristo, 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 tuhurumie. Kristo, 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 utuhurumie, Kristo, tuhurumie. Kristo, tuhurumie. Tuhurumie, utuhurumie, Kristo, Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulitimize daima fumbo la Pasaka ndani yetu, na hao uliopenda kuwafanya upya kwa njia ya ubatizo mtakatifu, wajalie wazae matunda mengi kwa msaada wa ulinzi wako na kuzifikia furaha za uzima wa milele. Uwakaribishe katika utukufu wako marehemu tunawaombea katika adhimisho hili, na pia pokea shukrani zetu tunazokutolea kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya 26 mpaka 31. Sauli alipofika Yerusalemu alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimwogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Lakini Barnaba akamtwaa akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomwona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu. Naye akawa pamoja nao katika Yerusalemu akiingia na kutoka. Nao akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena na kuhojiana na Wayahudi na Wakanaani. Nao wakajaribu kumuua, lakini Mungu alipopata habari wakamchukua mpaka Kaisaria, wakampeleka aende Tarso. Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Neno la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu mbele ya umchao, wapole watakula na kushiba. Wamtafutao Bwana watamsifu, mioyo yenu na iishi milele.
Ya dunia itakumbuka na watu watamrejea Bwana. Jamaa zote za mataifa watamsujudia. Wakwasi wote wa dunia watakula na kusujudu. Umwinamia wote washukao mavumbini. Naam, yeye asiyeweza kujiuisha nafsi yake, wazao wake watamtumikia. Zitasimuliwa habari za Bwana kwa kizazi kitakachokuja, nao watahubiri watakaozaliwa haki yake, ya kwamba ndiye aliyeifanya.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote. Yohane sura ya 3, Yohane wa kwanza sura ya 3 aya ya 18 hadi 24. Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake, ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa tunazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Neno la Bwana. Shangilio.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Akaaye ndani yangu huyo huzaa sana. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na mwinjili Yohane. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyu huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Neno la Bwana. Ya Kristo. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, ili muweze kuzaa matunda, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Kwa jina la Baba Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tunaazimisha leo Dominika ya tano ya Pasaka ya mwaka B wa Kanisa, tunapoendelea kumsherekea, tunapoendelea kufurahia juu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kutoka wafu. Ndugu zangu, kama nilivyosema katika utangulizi, kilimo cha mizabibu kilikuwa ni kilimo ambacho kimezoeleka sana kwa Waisraeli. Watu wengi walikuwa wanajihusisha na kulima mizabibu, na hivyo hawa Waisraeli walilima mashamba makubwa, walilima mashamba makubwa ya mizabibu ili waweze kupata mazao mengi, waweze kupata mazao yaliyokuwa bora, yaani mazuri. Walifanya mambo mbalimbali ili waweze kupata mavuno hayo mazuri, lakini pia mavuno mengi. Hawa kwanza tunaambiwa waliyamwagilia mashamba yao katika kipindi cha kiangazi, waliyamwagilia mashamba yao, lakini pia ili waweze kupata mavuno hayo mazuri, wakati wote walijitahidi kuondoa magugu, kuyaondoa magugu, walijitahidi kuondoa miba, walijitahidi kuondoa hata matawi yale ambayo yalionekana kwamba ni madhaifu, matawi yale yaliyokuwa yanaonekana kwamba yameathirika, yana ugonjwa, wao waliyaondoa. Lakini pia ili waweze kupata mavuno mazuri, waweze kuvuna mavuno ambayo yalikuwa ni bora, walijitahidi hata kujenga ukuta, walijitahidi kujenga ukuta ili mashamba yao yasiharibiwe na wanyama. Malengo yao, lengo lao, ili waweze kupata mavuno mengi, mavuno ambayo yalikuwa ni bora, mavuno ambayo yalikuwa ni mazuri. Na hivyo basi, ndugu zangu, tunaposoma katika vitabu mbalimbali vya manabii, manabii mbalimbali wanamzungumzia, wanamuona Mwenyezi Mungu kuwa yeye ndiye mkulima, na taifa la Israeli ndilo lilokuwa ni shamba la mzabibu. Na wengine wanaenda mbali zaidi kuona ya kwamba Mwenyezi Mungu kama ndiyo mkulima, ndiye aliyewatoa taifa la Israeli kutoka Misri na kwenda kuupanda au kulipanda, kuliweka shamba ile la mizabibu katika nchi ya Kanaani. Kwa hiyo hao wanamtazama Mwenyezi Mungu kama ndiye mkulima ambaye aliitoa hii miche ya mizabibu kutoka Misri na kwenda kuipanda katika nchi ya Kanaani. Ingawa Mwenyezi Mungu alilipenda na kulithamini taifa la Israeli, bado taifa la Israeli lilimsahau Mwenyezi Mungu. Lilimsahau Mwenyezi Mungu. Taifa la Israeli likamkataa Mwenyezi Mungu. Na matokeo yake, kwa sababu lilikuwa limemkataa Mwenyezi Mungu, lilijitenga na Mwenyezi Mungu, lilikuwa mbali na Mwenyezi Mungu, matokeo yake taifa la Israeli likazaa zabibu mwitu, likazaa zabibu zilizooza, kama tunavyosoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 5 aya ya 2 na aya ya 7. Ndugu zangu, ni katika Injili ya leo Bwana wetu Yesu Kristo anakuja anasema, akisema, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Yesu anasema maneno haya akiashiria ya kwamba yeye ndiyo mzabibu wa kweli, sababu ya kwamba yeye katika maisha yake ya hapa duniani miaka 33 aliishi maisha yale ambayo yalimpendeza Mwenyezi Mungu. Wakati wote Yesu aliishi akimpendeza Mwenyezi Mungu, na yeye alisema chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo Hata mwinjili Mathayo, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 17, mwinjili Mathayo anatuthibitishia ukweli huu, anasema sauti, mara Bwana wetu Yesu Kristo alipobatizwa, sauti ilitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kristo katika maisha yake alimpendeza Mwenyezi Mungu. Alikubali kuchukua mwili wa kibinadamu, akakubali kukaa nasi, akakubali kujumuika nasi, aliishi nasi, lakini yeye hakutenda dhambi, aliyafanya yote vema, alimpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Kristo ndio mzabibu wa kweli. Ndugu zangu, Kristo katika somo hili la Injili anatuambia akisema, ninyi ni matawi, ninyi ni matawi, na akaaye ndani yangu nami hukaa ndani yake. Yule ambaye anakaa ndani yangu nami nikikaa ndani yake, huyo huzaa sana, huyo huzaa matunda mema. Kristo anaendelea anasema, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote, ninyi hamwezi kutenda jambo lolote. Kristo anatupatia mfano huo, anatupatia ukweli wa maneno hayo, kwamba ametupatia kwamba kwanza baba yake ndiye mkulima, yeye ndiyo huo mzabibu, tena mzabibu wa kweli. Kristo akijitofautisha na Waisraeli ambao Mwenyezi Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri na akawaweka katika nchi ya Kanaani, akawapeleka katika nchi ya Kanaani ili waweze kutoa, ili waweze kuzaa matunda mema. Matokeo yake wana wa Israeli walimsahau Mwenyezi Mungu. Wana wa Israeli walikuwa na kiburi, wakamuasi Mwenyezi Mungu. Matokeo yake wakaikimbilia miungu ya mataifa mengine. Kristo alikuwa ni mzabibu wa kweli, sababu aliyafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kristo anatuambia ninyi ni matawi, sisi ni matawi, sisi tunaomfuata sisi ni matawi. Sisi kwa nguvu zetu, kwa hali yetu ya kibinadamu, hatuwezi kufanya lolote, hatuwezi kuzaa matunda. Ndugu zangu, Mungu tunasema wakati wote, Mungu ni roho kamili. Mungu hana mwili. Mungu yupo katika umilele wake. Mungu hana mwanzo, Mungu hana leo, kwanza hana jana, hana leo, na yeye hana kesho. Mungu hahesabu, manake yeye yupo katika umilele wake, na vyote vinapata umaana wake katika Mungu, na vyote vimeanza kwake, na vyote vinamwelekea yeye. Kwa hiyo vyote vinatoka kwa Mungu na vyote vinamwelekea Mungu. Kwa hiyo vitu vyote vinapata umaana wake, vinapata nguvu yake katika Mungu. Sisi sote kama tunavyosema, sisi sote ni wa Mungu. Kuna siku tulizaliwa na kuna siku tutaondoka. Tuliletwa na Mwenyezi Mungu, ni Mungu ndiye aliyeturuhusu tuje duniani, na kuna siku itatupasa tutoke katika maisha haya tuweze kwenda kuunganika na Mwenyezi Mungu. Ndio maana Kristo anatuambia nyinyi ni matawi. Ili tawi kwanza liweze kutambulikana kwamba ni tawi, lazima lijishikize, liweze kuwa na muunganiko na mzabibu. Ili tawi liweze kutoa matunda, lazima lichote nguvu yake katika mzabibu. Mwambie mwenzako, wewe ni tawi. Bila Kristo wewe sio kitu. Ndugu zangu, ninasema maneno haya ili tuweze kuambiana na tuweze kufundishana.
Wengi wetu siku hizi tunapofushwa na furaha hizi za ulimwengu. Wengi wetu siku hizi tunapofushwa na furaha hizi za ulimwengu. Wengi wetu siku hizi tunajisaulisha sababu ya furaha hizi za ulimwengu ambazo tumekuwa tukizipata. Na wengi tunajiona kwamba sababu maisha yetu ni ya furaha, tunashangiliwa, tunapigiwa vigelegele, tunapigiwa makofi na watu mbalimbali, basi tunajisahau kwamba sisi ni matawi. Tunajisahau kwamba sisi ni binadamu. Tunajisahau kwamba sisi kwa nguvu zetu sisi hatuwezi kitu. Na matokeo yake wengi tumemsahau Mwenyezi Mungu. Matokeo yake wengi tunamtukana Mwenyezi Mungu. Matokeo yake wengi tumekataa hata kusali. Matokeo yake wengine hata tunazikataa sakramenti za kanisa. Wengi tunawakataa hata wale ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu. Sababu ya furaha zetu za kibinadamu, sababu ya furaha hizi za ulimwengu ambazo ni za muda tu, tunamsahau Mwenyezi Mungu, tunajiona kwamba sisi ni mizabibu wakati sisi ni matawi. Ndugu zangu, sisi ni matawi, sisi ni binadamu. Hakuna binadamu ambaye anajitosheleza. Hata kama uwe na fedha namna gani, wewe bado utabaki kuwa ni binadamu, hujitoshelezi. Na wengi tumefikia hatua ya kudiriki kusema ya kwamba nikishakuwa na nyumba nzuri, nikishakuwa na usafiri mzuri, nikishakuwa na mwanamke mzuri, mwanaume mzuri, watoto, marafiki, basi mimi nimekamilika. Huo ni upofu. Huo ni upofu. Na hivyo ni kutaka kusema kwamba wengi ni vipofu. Yaani wewe mwenyewe unajipofusha kwamba mambo haya ya ulimwengu yanakupofusha. Yanakupofusha. Yaani yanakupofusha, yanakufanya wewe umsahau Mungu. Yaani sababu ya vitu hivi vya kibinadamu ambavyo wewe ulizaliwa haukuwa navyo na sasa unavyo, hivi vinakupofusha, vinakufanya umsahau Mungu wako, wakati hivi vitu vyote umevikuta hapa duniani. Ndugu zangu, sisi ni matawi, wewe ni binadamu. Kama ni binadamu wewe hujakamilika, sisi hatujakamilika. Anayetukamilisha na atakayetukamilisha ni Mungu mwenyewe. Ndugu zangu, katika maisha yetu haya ya Ukristo, wakati wote tunapaswa kukumbuka ya kwamba sisi ni binadamu, sisi ni matawi. Hata kama unakutana na furaha kubwa kiasi gani, furaha ambayo haielezeki, kamwe usimsahau Muumba wako, kamwe usimwache Mungu. Hata kama ndoa yako ina furaha kiasi ambacho unashindwa kuielezea furaha hiyo, lakini bado usimsahau Mwenyezi Mungu. Hata kama katika ndoa yako unakutana na magumu, unakutana na changamoto, unakutana na shida mbalimbali, tena umekutana na shida hizo, magumu hayo kwa muda mrefu, lakini bado usimsahau Mwenyezi Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Katika familia yenu, katika ukoo wenu, mmekuwa ni watu wa mizozo, mmekuwa ni watu ambao hamkai pamoja, hamshirikiani, mnatukanana, mmesalitiana nyakati zote, hamjawahi kukaa pamoja. Lakini hata katika shida hizo, katika magumu hayo, msimsahau Mwenyezi Mungu. Hata katika kufaulu kwako, Usimsahau Mwenyezi Mungu, wewe ni tawi. Katika kushindwa kwako, wengi katika kazi zetu tunatamani kufanikiwa, na wengi tumekuwa tukishindwa, tumekuwa tukisali, tumekuwa tukipiga magoti. Tena wengine wamekuwa wamepiga magoti hata magoti yamekuwa yakichubuka. Hata katika kuchubuka huko, usimwache Mungu, baki na Mungu, wewe ni mtu. Kristo mwenyewe anatuambia pasipo mimi ninyi hamwezi kitu. Katika kushindwa kwako, katika kufaulu kwako, katika kufaulu kwako, usimwache Mwenyezi Mungu. Umaana wako upo ndani ya Mungu. Siku zako za hapa duniani zipo ndani ya Mungu, ziko ndani ya Mungu. Ni Mungu ndiye anayeruhusu hiki kiwe hivi na hiki kiwe hivi. Na maandiko matakatifu yanatuambia mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, ninyi ni matawi. Kristo anatuambia, anasema pasipo mimi nyinyi hamwezi kitu. Siku zako za hapa duniani zipo ndani ya Kristo. Kufaulu kwako kwa hapa duniani kupo ndani ya Kristo, na kushindwa kwako kwa hapa duniani kupo ndani ya Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima kuruhusu katika maisha yetu, katika sala zetu zote ambazo tunasali. Yawezekana tumekuwa ni watu wa kusali siku zote. Umekuwa ni mtu ambaye umejiwekea ratiba yako ya kusali. Asubuhi unasali, mchana unasali, lakini pia jioni unasali. Lakini katika sala zako unasali, lakini hujawahi kudumbukiza pale katika sala yako ile, e Mungu, katika sala hii mimi ninaomba iwe hivi, lakini mapenzi yako ninaomba yatimie. Tunaposali siku zote tukumbuke sala hii, kumwambia Mwenyezi Mungu ninaomba kitu hiki, lakini katika sala hii ninaomba pia mapenzi yako wewe Mwenyezi Mungu yatimie katika mimi, maana sote ni wa Mungu, sote ni wa Mungu. Tunapanga mambo yetu kibinadamu, unasali kibinadamu, lakini Mungu ndiye anayeona yote, anayefahamu yote. Mungu anayafahamu ya sasa, Mungu anaifahamu sasa yako, lakini pia Mungu anaifahamu kesho yako. Kwa hiyo lazima turuhusu mapenzi ya Mungu yaweze kutimia ndani ya maisha yetu, maana sote ni wa Mungu, sisi ni matawi. Katika kushindwa kwako, katika kufaulu kwako, usimwache Mungu, baki na Mungu. Anza na Mungu, tembea na Mungu na maliza na Mungu. Unapoenda kazini asubuhi, anza kwa ishara ya msalaba. Unapoanza kazi yako, anza kwa ishara ya msalaba. Unapoamka asubuhi, anza kwa ishara ya msalaba. Hujui maadui wangapi wanaokutafuta, hujui ni watu gani ambao wamekupangia mambo mabaya. Anza na Mungu. Umepanga kufanya jambo fulani, anza na Mungu, mwambie Mungu, naomba nitangulie. Unasafiri, mwambie Mwenyezi Mungu, safiri pamoja na mimi. Unapomaliza kazi yako, mwambie Mwenyezi Mungu, asante, naomba niongoze, naomba endelea kunibariki. Unaposhindwa, hata katika kushindwa, mwambie Mungu, asante, ninakushukuru, maana imekupendeza wewe iwe hivi. Sote ni wa Mungu, maana pasipo Mungu sisi hatuwezi kitu. Kristo anatuambia akisema, Baba yangu ndiyo mkulima na mimi ndiyo mzabibu, ninyi ni matawi. Ninyi pasipo mimi hamwezi kitu. Maana tawi kama tulivyosema linapata nguvu yake, linapata umaana wake wa lenyewe kuwa tawi pale linapounganika na mzabibu. Ndugu zangu, tusimwache Mwenyezi Mungu.
Tusimwache Mwenyezi Mungu. Wengi tumekuwa tukiugua, wengi wamekuwa wakiugua. Mwingine amekuwa akiugua kwa muda mrefu, amekuwa akizunguka katika mahospitali mbalimbali, amekuwa akizunguka sehemu mbalimbali, na matokeo yake, sababu ya ugonjwa ambao mmoja anaumwa, mgonjwa anapoteza matumaini kwa Mungu, lakini imetokea hata wale watunzaji wake ambao tulikuwa ndio tunategemea wawe ndio wafariji wake, wawe wanaomrudishia matumaini yule mgonjwa kwa Mungu. Matokeo yake hata wale wafariji, wale watunzaji wanapoteza matumaini kwa Mungu. Mambo hayo yapo. Ndugu zangu, Mungu atabaki kuwa Mungu na mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu. Wewe utabaki kuwa ni tawi. Mungu yupo katika hali yake ya umungu na wewe ni binadamu katika hali yako ya ubinadamu. Wewe ujitoshelezi. Licha ya magumu mbalimbali ambayo tunayokutana nayo katika maisha yetu, katika Ukristo wetu, katika sehemu zetu za kazi, katika ndoa zetu, haya yote magumu hayo yote yasikufanye wewe uwe mbali na Mungu. Hata katika kuumwa huko, hata katika kuteseka huko, Mwenyezi Mungu bado atabaki kuwa Mungu. Tusimwache Mwenyezi Mungu. Ni pale tunapobaki ndani na muunganiko na Mwenyezi Mungu ndipo tunapoweza kuzaa matunda. Ndipo tunapoweza kuzaa matunda, tena matunda yale yaliyokuwa mema. Kwa mfano, upendo, kuwa mtu wa kiasi, kuwa mtu wa amani, kuwa mtu ambaye unajisadaka, kuwa mtu mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu na matunda mengine. Kwa mfano haya yote tunaweza kuyazaa kama tu tunabaki ndani ya Kristo, kama tu tunabaki ndani ya fumbo la Mwenyezi Mungu. Sisi ni binadamu, sisi ni matawi. Wewe kama binadamu hujitoshelezi. Furaha hizi za ulimwengu, utamu utamu wa ulimwengu usikufanye wewe umsahau Mwenyezi Mungu. Utamu utamu, furaha hizi za ulimwengu zikufanye wewe wakati wote uweze kuunganika na Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu aweze kutukuzwa katika wewe, ili Mwenyezi Mungu aweze kutukuzwa katika sisi. Watu watakapotuona sisi waweze kumwabudu, waweze kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Shuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akazikwa, kufufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, akakaa kuume kwa Baba, Takuja tena kwa utukufu, kwa hukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Moja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu wapenzi, kwa mfano Yesu alitueleza kwamba yeye ni mzabibu na sisi waumini wake ndio Wakristo ni matawi yake. Tawi linaishi tu ikiwa linabaki katika mzabibu, maana sisi pasipo yeye hatuwezi kitu. Kwa imani na unyenyekevu kwa Mungu, tupeleke sasa maombi yetu kwa Mungu.
Maombi yetu uyapokee Baba, sala zetu e Baba zisikilize. Maombi yetu uyapokee Baba, sala zetu e Baba zisikilize. E Bwana Yesu, kama wewe ni mzabibu na sisi ni matawi yake, maana yake ni kwamba wewe ni nguzo ya maisha yetu. Utupe neema ya kutegemea wewe kama nguzo ya maisha yetu, badala ya kujitafutia nguzo nyingine ya maisha yetu. Baba, uyapokee Baba, sala zetu e Baba zisikilize. Ulisema bila mimi hamuwezi chochote.
Kaa ndani yangu, nayo atatupwa nje na kunyauka. Utuimarishe tusinaswe na kishawishi cha kujitenga nawe. Maombi yetu uyapokee Baba, sala zetu e Baba zisikilize. Ulisema, mkikaa ndani yangu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Uyapokee maombi yetu tunayokutolea wewe kama matumaini ya maisha yetu. Maombi yetu uyapokee Baba, sala zetu e Baba zisikie. Kila mmoja aongeze ombi lake binafsi. Maombi yetu uyapokee Baba, sala zetu e Baba zisikilize.
E Mungu Mwenyezi wa milele, ulisema, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, ili muweze kuzaa matunda, maana pasipo nyinyi, pasipo mimi, ninyi hamwezi lolote. Tunakushukuru kwa njia ya mwana wako aliye nguzo yetu, ili kutuimarisha tusipotee katika njia ya kufika kwako. Tunaomba msaada wako katika hali katika maisha yetu. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Mungu, kwa njia ya mabadilishano matakatifu ya sadaka hii umetufanya washiriki wa umungu wako mkuu na wa pekee. Tunakuomba utujalie ili kama tulivyoujua ukweli wako, hali kadhalika tuweze kuufikia kwa mwenendo wetu, Tendo la kufana la kuleta wokovu, kukutukuza kwa wakati wote Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye kwa sadaka ya mwili wake alikamilisha kafara za zamani katika ukweli wa msalaba, ili kwa kujikabidhi kwako kwa ajili ya wokovu wetu aliyedhihirisha kuwa kuhani, altare na mwana kondoo. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanautukuza utenzi wa utukufu wako, wakisema bila mwisho. Takatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi, zimejaa Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu, Hosana, Hosana juu mbinguni. Kwa jina lake Bwana, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu, Hosana, Hosana, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Alifufuka. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu John Ndibo na wakaleri wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Josefu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa kwa kufuata na kutii agizo la Mwokozi wetu, tunathubutu kusema: Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. No. Hata milele. E Bwana Yesu Kristo, aliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, utupe amani hiyo sisi wa Tanzania. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Amani, amani, amani ya Bwana, tutakiane amani ya Bwana, tutakiane upendo, tutakiane upendo, upendo wa Bwana, tutakiane, tutakiane furaha, tutakiane furaha, furaha ya Bwana, tutakiane furaha ya Bwana.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana,
Tamaa,
Yesu, mkate wa mbingu na kutamani.
uje kwangu uliye uzima na heri yangu, uje chakula cha roho yangu nitie imara. Uje mwana kondoo wa Mungu, uondoe dhambi zangu. Uje mganga wa roho, uponye udhaifu wangu. Uje Yesu, ungane nami.
Amen.
Mwili na damu ya Kristo utulinde tupate uzima wa milele.
Amen. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, nanyi ni matawi yangu. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Haleluya.
Mateso ya Kristo yanitia nguvu. Ee Yesu mwema, unisikilize, unifiche ndani ya jeraha zako, unikinge na adui mbaya.
Sala ya kuombea mapadre. Ee Yesu Padre mkuu, tunakuomba utunze mapadre wako ndani ya
Padre wako ya moyo wako, mioyo yao inaishika mwili na damu yako,
mikono yao inayoshika mwili na damu yako isichafuke.
ulimi wao unapokea
Ulimi wao unaopokea damu yako utangaze sifa yako. Muhuri wa upadirisho wao uilinde mioyo yao na anasa za ulimwengu huu.
muhuri wa upadirisho wao,
Huduma yao ilete furaha na amani duniani hapa na hatimaye tuzo la milele mbinguni.
ilete furaha na amani duniani kote, na hatimaye
Ee Yesu Mkombozi wa ulimwengu, watakatifuze mapadre wako na wasaidizi wao.
Yesu mkombozi wa ulimwengu, uwatakatifuze mapadre wako.
Mama Bikira Maria, Malkia wa mapadre, utuombee.
Mama Bikira Maria, Malkia wa mapadre, tuombe. E Bwana, tunakuomba kwa wema wako uwe nasi taifa lako, na sisi uliotulisha mafumbo ya mbinguni, utufanye tuondokane na maisha ya zamani, tuingie katika upya wa uzima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sala ya kumshukuru Mungu kwa kutoa fungo la 10 la zaka. Ee Mungu, wewe ni mwema kila wakati. Umewajalia watumishi wako hawa riziki kutoka katika kazi zao mbalimbali. Yote wamepata kutoka kwako. Wamesimama mbele yako kutoa shukrani zao za dhati kwa wema wako. Wametekeleza kwa vitendo maelekezo yako unayotoa katika maandiko matakatifu. Mwana wa Mungu asiache kutoa fungo la 10 la zaka. Tunasoma hayo katika Kumbukumbu la Torati sura ya 14 aya 22. Kwa mali hayo wanataka kukuheshimu wewe. Ndivyo tunavyofundishwa, umuheshimu Bwana kwa mali yako yote. Moyo wa ukarimu ndio unaokupendeza wewe Mungu wetu. Ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Tunakuomba Baba Mtakatifu, uitakabari sadaka yao, uwashushie baraka zako katika maisha yao. Bariki biashara zao ndogo ndogo na kubwa, kazi zao za shambani, viwandani, ofisini. Bariki familia zao, uwabariki katika taasisi mbalimbali wanamofanya kazi. Uendelee kuwajalia tena mapato mengine mazuri, hivi waendelee kukutolea wewe kile unachostahili, na ukawafanyie wepesi katika magumu yote watakayokumbana nayo katika uzalishaji na katika maisha yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tulete tu mara hapa.